Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, naomba uhakikishe kwamba una subscribe, lakini pia utufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Jina langu ni Anna Potnes na leo niko hapa na pamoja na mwenzangu Aurea Simtoe ambao tutaenda kuzungumzia kuhusiana na tatizo ambalo limekuwa limeikumba jiji la Dar es Salaam kwa siku za hivi karibuni ama kipindi cha hivi karibuni tunaweza kusema, ambalo ni tatizo la panyarodi. Na jeshi la polisi limekuwa likifanya jitihada zake kuhakikisha kwamba linatokomeza ama kumaliza kabisa tatizo hili. Na sisi kama Mwananchi tumekuwa tukizunguka katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam ambako kumekuwa kukitokea matukio ya namna hiyo ili kuangalia hali halisi iko vipi, lakini pia tumezungumza na watu mbalimbali waliohusika kwa namna moja ama nyingine, labda wale waathirika, wazazi, jeshi la polisi, viongozi wa maeneo hayo ambayo matukio yametokea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tuko hapa mimi na Aurea kwa ajili ya kulichambua swala hili kwa upana, kuangalia tatizo ni nini, viongozi wanasemaje, watu walioathirika na tatizo hilo wanasemaje. Kwa hiyo ungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilikuwa nadili sana kwenye upande wa digital, lakini mwenzangu Aurea yeye alikuwa kwenye masuala ya gazeti, kwa sababu tulikuwa tunaripoti pande zote mbili. Kwa hiyo tukikaa pamoja hapa tukijadiliana na imani tunaondoka na kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwa wote ambao wanaitazama kipindi hiki. Kama nilivyokuambia, siko peke yangu, niko na mwenzangu Aurea. Aurea, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Tunazungumzia swala la panyarodi na wewe ni mwandishi ambao umekuwa ukiripoti taarifa hizi kwenye gazeti letu la Mwananchi.
Mm. Mm.
Kwa ufupi, hebu lielezea, unalielezea vipi tatizo la panyarodi?
Ni tatizo, tunaweza kusema ni tatizo ambalo liliacha maumivu kwa watu kwa kuwasababishia majeraha, lakini pia liliacha hasara kwa baadhi ya mali za watu kuharibiwa baada ya huenda kile ambacho walikuwa wamekusudia kukifanya kutofanikiwa. Kwa hasira zao zinaishia katika kuharibu mali za watu husika. Na kwa mfano sehemu ya kwanza baada ya ili sakata ilianzia Chanika, kule ambako ndo watu wengi sana walijeruhiwa, na tunakumbuka mitandaoni kulichafuka, kila mtu alikuwa anazungumzia panyarodi, panyarodi. Tulipata nafasi ya kwenda kule kuzungumza na watu ambao wamekutwa na hili tatizo. Kuna moja ya nyumba ambayo tulitembelea ambayo ndo walianzia pale, inavyosemekana ile nyumba ina haya mageti ya milangoni yanaita nini, grill.
Magrill, yeah.
Yeah. Sasa walipofika pale walipokuwa wanajitahidi kuvunja na kuvunja na kuvunja, waliposhindwa, hasira zao ziliishia katika kuvunja madirisha ya ile nyumba. Ni nyumba bado ni mpya, wameweka haya madirisha ya aluminiums, kwa wamewatia hasara tu, wamevunja vunja madirisha yote, alafu wakaondoka wakaenda kwenye nyumba nyingine.
Wamewarudisha watu nyuma sasa kimaendeleo.
Yeah. Ndio tunaweza kusema hivyo.
Aha.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni Chanika.
Hiyo ilikuwa ni Chanika. Lakini pia sio hao tu, kuna familia moja tulikuta mama anauguza watoto, anauguza watu watatu. Kuna mtoto wake, kuna mtoto wa dada yake, lakini pia kuna mdogo wake, wote ni wa kiume. Katika harakati za kujitetea walijikuta wote wanajeruhiwa katika maeneo tofauti. Kuna mwingine kavunjwa mguu, mwingine kavunjwa mkono na kukatwa mapanga karibu 8 sehemu tofauti za mwili, mwingine kakatwa panga kwenye paji la uso. Kwa ni maumivu, kila mtu na maumivu yake, unaweza kusema.
Eneo lingine Aurea ambalo nilifanikiwa kufika ambako walipata hili tatizo, ambako malalamiko ya panyarodi ni Kitunda. Na Kitunda tulipigiwa simu tukaambiwa kwamba panyarodi wamevamia usiku wa kuamkia hiyo siku ambayo tulipigiwa simu, tukafika mpaka pale. Tulikuta kwa mujibu wa waliokuwa wameathirika, wanasema walivamia kwenye kituo, sehemu ambao watu walikuwa wanaangalia mpira, banda la mpira, walianzia hapo ambako ni walivunja TV ile, walitaka kuondoka, hawakuvunja actually, waliibeba, walikuwa wameibeba, wameiba, wanataka kuondoka nao, lakini ni kubwa, inchi 60 kitu kama hicho.
Mpira. Yeah.
Wakabeba wakaondoka nao, lakini wakati wanakimbia walishindwa kuibeba barabarani, wakaidondosha, kwa hiyo ikapasuka. Lakini huko ndani walipoingia waliwavamia pia wakawaumiza wale ambao walikuwa kule ndani wanatarajia kuangalia mpira, lakini pia nyumba za jirani za maeneo ya karibia na pale nako waliathirika kwa sababu walivunja, kuna nyumba ambayo ilivunjwa mlango, wakaingia na mlango mpaka ndani, wakachukua simu na pesa, wakamkata mtu panga. Lakini kuna nyumba nyingine nako tukafika pale, mama akasema walikuwa wanajaribu kuingia ndani, lakini mume wake akapambana nao, hawakufanikiwa kuingia. Akapambana nao akavunja pale kitasa, lakini hawakufanikiwa kuingia. Na watu wengine kibao kibao walikuwa wanalalamika, mwingine tulimkuta amekatwa kwenye sikio, tutamsikia hapo akiwa anaelezea namna ambavyo aliathirika.
Jeremia Kimoto, nafanya kazi kwa baraza la kata. Tuko kwenye shughuli kushughulikia matatizo ya wananchi, nikarudi kaja nikaingia chumbani kwangu nikalala kwa saa 2, saa 2:30 nasubiri chakula nile. Ifika saa 3 watoto wakasikia kelele, wakuja kuniamsha. Kabla hawajaniamsha tayari mtu ameshaingia ndani. Wakaja wakachukua skrini hapa, wakachukua na simu ya binti wangu ambaye anataka kuolewa. Sasa asubuhi yake akambeba hii skrini tunaenda nayo huko na simu, kwa sababu tumefuatilia vikawa vimeanguka huko, tukabeba tukapita kwa mwenyekiti wa sungusungu. Na mimi nimo humo humo sungusungu. Sasa nikasema jamani, mimi sasa hivi siwezi kulinda kwa sababu nafuatilia mambo ya michango. Nikawa napumzika. So watu wamekuja wamechukua ile screen, imeondoka. Polisi wakaniambia asubuhi utakuja kufanya nini? Watakufuatilia hii simu kwa sababu umetuambia ni ina hela. Utakuja kuchukua hizo hela utoe.
Ana, unajua katika mambo yote haya yanapokuwa yanatokea, watu wa kwanza kabisa ambao huwa wananchi wanawakimbilia wanaona ni watu wa karibu yao huwa ni viongozi wa serikali za mitaa, kama wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji. Kwa hiyo tulipata nafasi pia ya kuzungumza na viongozi wa mitaa, lakini hatukuishia kwao tu, tulienda mpaka kwa viongozi wa dini kujua hii imekaaje. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunalalamika kwamba haya ni matukio ambayo hayaishi, kumbe ni mmomonyoko katika maadili, labda tunakosea sehemu fulani na dini ingeweza kufanya kitu gani ili kuondoa matatizo kama haya. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuzungumza nao na hivi ndio ambavyo walikuwa wanaelezea jinsi matukio yalivyokuwa yanatokea na namna ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Mathias Msuya, ni mchungaji katika ushirika huu wa Kitunda Kuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, katika jimbo hili la Kati. Kwanza ninashukuru kwa ninyi kufika hapa. Kupata taarifa kutoka kwa mjumbe wa shina kwamba jana usiku kuna tukio limetokea la uhalifu la kundi la vijana wa Panya Road ambao wamepita maeneo haya wakikata watu na mapanga na kuwanyang'anya watu mali zao. Sio jambo zuri. Jambo hili ni baya kwa sababu kwanza kumuumiza mwenzako ni jambo baya, sio jambo zuri. Lakini pia kuchukua mali ya mtu sio jambo zuri. Hakuna anayeruhusiwa kuchukua mali ya mwenzake. Katika Biblia sisi neno la Mungu linatufundisha kwamba asiyefanya kazi asile. Kila mtu lazima afanye kazi. Tumeagizwa kufanya kazi, kwamba lazima afanye kazi, na kufanya kazi ni jambo la kila mtu. Na kama mimi nafanya kazi, lazima watoto wangu wafanye kazi. Lazima niwafundishe, niwasimamie, niwaelekeze, sababu jambo hili ni la kurithishana. Mimi mwenendo nilio nao ndio unaotakiwa mwenendo wa watoto wangu. Kwa hiyo wakati mwingine makundi haya yanatokea, makundi ya kitabia, na hawa wanaiga kutoka aidha kama si kwa mzazi ni kwa makundi wenzao au ndugu zao ambao wana tabia za namna hiyo. Kwa hiyo kuna kurithishana zile tabia za uhalifu katika aidha katika jamii au hata katika familia. Unaweza kukuta mzazi ni mkorofi, mtoto akizaliwa mkorofi, na mjukuu akizaliwa mkorofi. Ni kwa sababu ya kurithi. Lakini mwingine ni kwa sababu ya kurithi kwa marafiki zake, tabia za kurithi, yani ameenda kusoma, ametoka kwenye jamii, amekwenda kwenye jamii nyingine, tayari kule nako anakopi tabia za kule, anaanza kuzifanyia kazi na vitu kama hivyo. Lakini lingine ni jambo ambalo linatakiwa kwa upande wa serikali lilishughulikie. Teknolojia ni nzuri, lakini imetumika vibaya.
Ni kwamba yani malezi sasa hivi yamekuwa ni hafifu, kwamba kwanza vijana hawana imani, vijana hawasomi dini sana sana, inakuwa ndio chanzo cha hivi vitu.
Na kama viongozi wa dini, kwa sababu mnahusika pia katika malezi ya vijana kuanzia wakianza chini, level ya chini mpaka wanapokuwa watu wazima, nyinyi kama mmechukua hatua gani kukomesha hivi vitendo?
Sisi kama sisi, cha kwanza Tunajaribu kupambana sana kuwafundisha na kuwafundisha jinsi ya kumtambua, kwanza kumtambua Mungu, halafu sasa kinachofuata action ni kwamba sasa hivi yani tunachotaka kukifanya, si ndio? Ni kuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi, tunajaribu kuweka ulinzi wa kutosha kushirikiana na maaskari ili kuhakikisha kwamba tunakomesha hili tatizo.
Alright, katika maeneo yote ambayo tumezunguka ambayo yamedaiwa kuwa na haya matatizo ya panyaroad kama vile Kunduchi, Kitunda pamoja na Chanika, tulizungumza pia na watu ambao wanaishi katika haya maeneo ambayo wao hawakuathirika, lakini wakazi wa hayo maeneo kama wazazi.
Yeah.
Kwa nini wanahisi malezi, labda wazazi wameshindwa kuwalea watoto wao na wao ndio watoto ambao wamekuwa wanaishi nao, nafikiri tatizo ni nini na nini hasa kinatakiwa kifanyike? Na walikuwa na mengi sana ya kuzungumza wao kama wazazi. Kwa hiyo tuwasikilize pia walisema nini, alafu tutarejea.
Yaani tatizo kubwa watoto, wazazi wanachangia kiasi kikubwa cha watoto, na wanafahamu kwamba hawa ni wanavuta bangi, wanawaangalia tu. Wengine vijana ni wakubwa ambao wanaweza kufanya kazi, hawafanyi kazi, wako nyumbani wamekaa kwenye vijiwe, wanavuta bangi, wanakunywa gongo, hawana shughuli maalum za kuweza kufanya. Lakini hata vile vile upande labda wa serikali, kwa kweli wangejitahidi zaidi hata kutujengea labda sehemu za biashara kama masoko hivi. Kwa mfano kama ukiangalia hapa kutoka Kitunda mpaka huku juu hakuna soko kubwa, lakini wangejenga masoko mengi, nafikiri vijana wengi wangeweza kupata nao ajira, labda upungufu ya hizi wizi labda ungeweza kupungua. Alafu na kitu kingine tunaomba sana sana jeshi la polisi liweze kutusaidia nyakati za usiku, wao wanazungukia kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Lakini hayo yote yanatokana na malezi tu. Hayo ni malezi tu kwa kiujumla, ni malezi.
Mbinu ya kuwasaidia hawa vijana wanaomaliza darasa saba hawana kazi wakifeli mtihani, au wanamaliza form 4 lakini hawana kazi wakifeli mtihani. Mtu anamaliza form 4 anapata nani, anapata division 4, hapati kazi popote. Wajaribu kuwasaidia aidha kuweka viwanda vidogo vidogo ili kwamba waweze kujifunza usalamala au ufundi makenika au aina yoyote ya utaalamu ili waweze kujikimu katika maisha yao, kwa sababu hilo ndio linasumbua. Kwa sababu ukiangalia idadi ya vijana ni wengi sana na ni watoto, na wao ni watoto, na unajua dunia sasa tofauti na zamani. Zamani sisi katika makuzi yetu tulikuwa tunalizika na vyovyote vile. Asubuhi ukiamka ukila upolo sawa, lakini sasa watoto wa siku hizi anataka anywe chai, ale chips, ale nini, wanataka starehe na uwezo hawana, kazi hawana. Kwa hivyo hilo ningeomba serikali iliangalie, ikiwezekana wajaribu kuanzisha vyuo vya wale wanafunzi wa darasa saba wanayefeli na form 4 wanayefeli, ili wapelekwe kwenye vyuo kama zamani ilivyokuwa National Service. Vijana wengi walikuwa wanakwenda National Service, wakitoka kule wenyewe wanaweza kujimudu kwa maisha yao.
Kama umesikiza vizuri leo kwenye hii video ambayo imepita hapo, kuna mzazi mmoja amezungumza kuhusiana na kutokuwepo yani ugumu wa maisha unachangia kwa kiasi gani watoto kuathirika ama kuingia kwenye hayo makundi. Ehe, anasema kwamba watoto kuwa na maisha magumu, kazi hakuna, lakini pia anashauri katika masuala ya masomo wale watoto ambao wanamaliza darasa la saba basi watafutiwe kama vyuo waende shuleni badala ya kukaa mitaani, kwa sababu kukaa huko mitaani kunachangia kunaongeza hawa watoto ambao wanajiingiza kwenye wewe una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Kuna ule msemo ambao unasema kwamba tabia zako watu watakuangalia tabia zako kulingana na mtu ambaye unatembea nao. Kwa wakati mwingine hawa watoto inaweza ikawa ni moja ya sababu kwamba wamemaliza shule, lakini wale watoto wanaokuwa wanakaa nao wanaweza kuwa na vitabia fulani fulani hivi ambavyo na wenyewe wanakuwa, unajua, katika umri pia ambao unakuwa unatajwa sana na watu ambao ni mashuhuda wa hawa watoto ambao wanaitwa wanajiita panyaroad, wanakuwa wanasema ni watoto fulani ambao kuanzia umri wao kama kuanzia miaka 13 kuendelea hivi. Kwa ule ni umri ambao wanakuwa mtu anaiga vitu vingi, anaiga, anaangalia mwenzake anafanya nini, naye anakuwa anafanya nini. Kwa bado hajajua afanye nini au ajiongoze vipi, anafuata mkumbo tunasema.
Anakuwa bado hajakuwa matured vizuri.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini pia Kama unakuwa unaona unahitaji pesa na huna pesa na huna sehemu unayokoweza kuipata, unaweza utafuta njia nyingine ambayo wakati mwingine sio nzuri katika kuitafuta hiyo pesa, na hiyo ndio inaweza ikawa kweli ni sababu za kuingia huko, japo hatuna uhakika pia kama ni hizo sababu zenyewe ambazo zimewafanya kuingia huko, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaweza wakasema kwa nini.
Mhm. Mm. Aha. Okay.
Yeah.
Na kuna mzazi mwingine pia kule Kitunda amezungumza hapo kuhusiana na adhabu kwa watoto, yani wanapokuwa watoto umri mkubwa, wazazi, unajua kuna wengine wanaishi wanakaa na watoto wao bado ni wakubwa, au wanakuwa labda anafanya vitendo ambavyo sio sawa, lakini mzazi bado anazidi anampokea nyumbani, hata anarudi saa ngapi anamrudisha nyumbani, anampokea.
Yeah. Yeah. Mm.
Hilo pia naona kama bado ni tatizo, wazazi wanatakiwa pia wahusike moja kwa moja kwenye kuwalea watoto wao vizuri. Lakini pia akagusia kuhusiana na swala la polisi, wanapelekwa labda unakuwa umemtaja labda amehusika kwenye kitu hiki, anapelekwa polisi, anakaa, baada ya muda fulani anatoka na anajua kabisa kwamba mtu fulani mimi alinichongea, alinitaja.
Yeah. Anarudi tena mtaani, ndo alimtaja. Ehe.
Usalama wao uko vipi?
Usawa. Mwisho wa siku hata nikimwona mtu anafanya hivi, ukiniuliza mimi nitakwambia simjui, naogopa mwenzangu.
Yeah. Mi sifahamu, sijui. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama hivyo. Anyway, baada ya kuwasikiliza pia tulimtafuta mwanasaikolojia, kwa sababu haya yote unaweza kukaa chini ukajiuliza, hivi inakuwaje mtoto anafanya vitendo kama hivi, anamkata mtu mapanga, anafanya hiyo, inahusisha afya ya akili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanasaikolojia tukamtafuta, akaichambua kwa upana, kwa sababu tunataka kufahamu ni kwa nini matukio haya yanazidi kutokea na hasa kwenye jamii ambazo zinafanana.
Mm.
Lakini pia nguvu ya dola pekee ndio inahusika katika kutatua haya matatizo, na vipi, nini mchango labda wa wadau wengine katika kuondoa hii tatizo. Alikuwa na mengi ya kusema, tunayo video yake, tumsikilize. Tatizo la panyaroad ni tatizo ambalo tumeona linatokea katika baadhi ya maeneo au jamii ambazo zinafanana na ni kwa vijana ambao umri wao unaonekana ni mdogo sana. Tuanzie hapo. Kwa nini unahisi hili tatizo la panyaroad linatokea hasa kwenye jamii ambazo zinafanana?
Okay, jamii zenyewe zinazofanana tukiangalia kuna namna uchumi wao upo, kuna namna mfumo wao wa maisha upo, kuna namna makuzi na malezi yao yapo.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kabisa ni kama matokeo ya yale makuzi na yale mazingira ambayo watu wanaishi, wanakutana na watu wa aina gani, kwa sababu ile ni tabia, na tabia yoyote mtu anaweza kujifunza na anaweza kuacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tabia mpaka mtu akafikia kitendo cha kuifanya, inamaanisha ameshapata uzoefu wa kutosha kwenye kuifikiria ama kwenye kujifunza ama kwenye kuiona hata bila kuifanya, na ikafika sehemu akaamini kama kile ni kitu sahihi. Ndio maana unaweza ukasema kamchoma choma mtu visu, yeye aliyefanya ashtuki, lakini yule ambaye anaamini kile sio kitu sahihi atashtuka, afu atasema anawezaje.
Mm. Mm.
Okay, kwa hiyo mimi nahisi inatokea katika zile jamii ambazo zinafanana kwa sababu ya asili ya yale maeneo, makuzi yao, malezi yao na aina ya watu ambao wanapatikana katika yale maeneo. Yanakuwa ni katika namna ya kutengeneza mifumo ya wale watu ambao wanafanya vile vitu.
Unaweza kusema hii ni inachangiwa pia ni tatizo la afya ya akili.
Ni tatizo la afya ya akili kwa sababu chochote kinaanzia kwenye akili. Hakuna tabia yoyote ambayo inaanzia kwenye mwili. Tabia yoyote inaanzia kwenye akili. Kwa hiyo tunaweza tukarudi nyuma kabisa tukasema tabia yoyote kwanza inaweza ikawa ni ya kurithi, lakini pia inaweza ikawa ni kutokana na malezi mtu aliyoyapata, lakini na tunasema kurudi kwenye utoto, utoto huwa unatengeneza sana tabia.
Mm. Mm.
Kule kwenye utoto mtu alifundishwa nini, aliaminishwa nini, aliona nini, ni nini ambacho ameamini ni sahihi na sio sahihi.
Mhm.
Kwa hiyo tunarudi pia na kwenye kitu kingine, life experience, kwamba matukio gani ambayo mtu ameyapitia kwenye maisha na yale matukio yalimwacha vipi. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu amepitia matukio magumu na amekuwa mhanga wa kuona vitu vikubwa na vigumu kwa mfano. Let's say mfano mtu anaishi kwenye jamii ya wakabaji.
Mm.
Kwamba kila wakati anaona mtu anakabwa hapo, mtu amekimbia hapo, hamna tatizo lolote ambalo linatokea. Kwa hiyo anaamini pia ni namna moja ambayo naweza nikajipatia kipato na haina shida. Na pia unakuta nyumbani kwao mazingira ni magumu, anaona babake anafanya vitu vya ajabu, ndugu zake anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ile life experience anayoiona pia inamuaminisha kwamba tabia ambayo naifanya ni sahihi. Ndio maana yeye pia na yale mazingira pia, mazingira kama mazingira pia unaweza ukakuta mtu anakuwa mhanga wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo mtu akishatumia madawa ya kulevya, automatically akili yake inakuwa haifanyi kazi katika mifumo ambayo mifumo ya watu wengine inafanya.
Mm.
Wewe ambavyo unaviona sio sawa, yeye kwake ndio sawa na ndio vinavyompa faraja. Kwa hiyo mambo kama hayo yanafanya hii tabia itokee katika mazingira ambayo ni sawa na katika watu ambao wana umri fulani fulani, kwa sababu unajua pia watoto ambao wanafanya hiyo mambo wanasemekana ni wadogo.
Mm.
Ni kwa sababu wale pia wako katika kipindi cha ukuaji. Na mtoto akishakuwa katika kipindi cha ukuaji, kama hana mtu ambao anamwangalia kwa ukaribu, Ni rahisi sana kujaribu vitu mbalimbali kwa sababu kuna namna anavifikiria. Ndio maana utakuta katika lile kundi ndio wengi wanaanza kunywa pombe, wengi wanaanza kuvuta sigara, wengi wanaanza tabia za wanaume, wengi wanaanza tabia za wanawake.
Mm.
Kwa nini? Kile ni kipindi cha kujaribu vitu mbalimbali.
Mhm.
Kwa mtu anapokuwa anapata nafasi ya kujaribu na namna jamii inavyomjaza kwamba fanya hichi ni sahihi. Kwa hiyo unakuta wanafanya kimakundi. Kwa hiyo wakiwa wanaongea wanapeana faida ya kile kitu. Kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kuwapa hasara, basi direct akili yao inaamini moja kwa moja kwamba hii pia ni kitu sahihi.
Mm. Ni kitu sawa.
Kwa hiyo mifumo pia ya.
Aha. Na unafikiri hili tatizo linaweza likakomeshwa kwa nguvu ya dola peke yake ama kuna kitu cha ziada kinaweza kufanyika?
Ukiangalia kwa sasa hivi kwa hali inavyoendelea, moja kwa moja tutasema kwamba ni nguvu ya dola kwa sababu kwanza inahitajika kudhibitika.
Mm.
Lakini inaonekana kabisa kuna haja ya vitu vingine kuangaliwa ndani mbali na ile nguvu ambayo inatumika. Kwa sababu huyu mtu leo utamchukua, lakini kuna wengine wengi ambao bado wana akili kama hizo na wanakuwa katika yale mazingira.
Mm.
Unawasaidiaje sasa? Kwa hiyo inaonekana kumbe sasa hivi hata hivyo elimu inatakiwa, I mean, hata serikali pia inatakiwa ijue namna gani ambayo inaweza ikatoa elimu katika jamii katika ngazi tofauti tofauti. Utasema unaenda mashuleni, utawakuta wote mashuleni?
Mm.
Sio wote ambao wanaenda mashuleni. Utasema unaenda kanisani, utawapata wote? Kwa hiyo mimi nadhani pia itambulike namna ambayo jamii kama jamii inaweza ikafikiwa. Huwa tunasema community counseling. Yaani unaifikia jamii katika namna ambayo sio ya moja kwa moja, lakini iweze kupata mafunzo mbalimbali.
Mm.
Au la basi wazazi wao wanafundishwa elimu ya malezi na wafundishwe kwamba chochote ambacho wao wanaweza wakakichukulia poa kitamtengeneza mtoto na kutengeneza tabia zingine ambazo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo mimi nadhani sio nguvu ya dola tu peke yake, lakini wadau mbalimbali wanahitaji kushirikiana na kuhakikisha kwamba wanawafikia watu na kujua kwa nini wale watu wana behave, wanafanya ile tabia wanavyofanya. Unajua unaweza ukamuona mtu anafanya hii tabia, kumbe naye kuna kitu cha kikatili ameshawahi kufanyiwa. Lakini kwa sababu hakupata msaada, wala kuzungumza kile kitu, wala kusaidiwa, unakuta sasa ile ni namna yake ya kuyatoa yale maumivu yake. Na akifanya mfano let's say mtu babake alishawahi kukabwa akachomwa kisu akafa. Yeye anapofanya vile anaona kama vile analipiza kile kisasi cha babake kufanyiwa vile. Kwa hiyo pia hawa watu wanaokamatwa kwa sababu ya kufanya hivi vitendo, mbali tu na kuchukuliwa kama wahalifu, pia wanaweza pia wakapewa nafasi ya kusikilizwa.
Wafanyiwe counseling.
Inaweza pia ikawa wanaweza pia wakafanyiwa tu elimu ya pamoja wakiwa pamoja, kwa sababu counseling sio lazima uongee na mtu kwa mtu, inaweza pia ikawa kwa kundi na kundi, ukawafikishia elimu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hiyo na ifanywe hivyo katika namna ambayo wengine pia wanaweza wakaona, kwa sababu inaweza ikawa namna ya kukomesha hiyo tabia na ikawa namna ya kumsaidia yule mtu, kwa sababu yule mtu akitoka pale, kama hujambadilisha yeye akili yake na namna anavyoamini kuhusu kile kitu, utakuwa hujamsaidia kitu, na huwezi kujua ina connection gani.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo mmoja akiharibika inamaanisha anaharibu na wengine wengi nyuma yake. Kwa hiyo tuangalie tu namna gani ya tofauti, mbali na kumkamata yule mtu na vyombo vya dola, namna gani hizi tabia zinaweza zikatolewa elimu, watu wakabadilika. Lakini tunarudi tu kwenye malezi na makuzi, kwa sababu huyu tayari ameshakuwa mkubwa, itachukua muda mrefu kama alivyochukua muda mrefu kujifunza kuacha.
Mhm.
Kwa hiyo huyu ambao sasa yupo chini kabisa ndo anakuwa, waanze kusaidiwa ili kuepusha madhara mengine ya baadaye ambayo yanaweza yakatokana na malezi mabaya.
Asante sana.
Okay.
Tumemsikia.
Yeah, tumemsikia mengi kazungumza.
Mhm. Mwanasaikolojia amefafanua kwa upana kabisa, na imani mtu ambaye anaangalia sasa hivi atakuwa amejifunza kitu na namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia hawa watoto.
Yeah. Yeah, wanasema mwenye masikio na asikie.
Yes.
Yeah.
Ehe, atakayeona kama ina manufaa kwake basi ataichukua.
Yeah.
Lakini kabla ya kumaliza pia, ili kuconclude kitu chochote, lazima pia uwasikilize na polisi nao na kipi cha kusema kuhusiana na hili.
Yeah. Wanafanya jitihada gani kumaliza swala hili?
Yes, kwa sababu wao ndio wana nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba, kwa sababu hapo tukiongelea Panya Road tunaongelea usalama wa wananchi, usalama wa raia, na hatutakiwi sisi kama raia kuchukua nini wanasema hatua mkononi
Yeah. Hatua mkononi. Sheria, hizi sheria au hatua?
au sheria. Hatutakiwi kuchukua sheria mkononi, na jeshi la polisi ndo lina nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo tulimtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Yeah.
Tulimtafuta ili atoe ufafanuzi kuhusiana na lile tukio ambalo lilitokea kule Kitunda. Na baada ya kumpigia simu yeye, kwa maelezo yake alisema wale waliovamia Kitunda walikuwa si Panya Road, na akasema ni kwa nini.
Kuna mwizi sio jana, kama siku 4 zilizopita alijaribu kuiba huku hali ya hewa. Ni mtu wa kivule. Huyo mtu alijaribu kuiba akaingia nyumba ya watu, ana rekodi ya kihalifu, ni mwizi lakini anakaa kivule. Kwa hiyo wananchi wakati alipojaribu kuiba vitu vya ndani wakamshambulia, akaondoka.
Akaenda kwa mama yake, anakaa na mama yake, nadhani baba yake ila walitengana, walishafariki. Akapelekwa hospitali, day 1 yuko kule, day 2 yuko kule, day 3 kwa maana ya jana akafariki. Kwa hiyo ni kijana ambaye anaishi na vijana wenzake. Kwa hiyo miongoni mwa vijana wenzake pia ni wahalifu na wengine ni wa kawaida. Kwa hiyo jana mchana kilichofanyika, watu wakawa wanajaribu, yani yale makundi yale ya watu wema na wahalifu, kwa sababu kwenye mtaa mnajuana, wakawa wanachangisha pesa kwamba za kurani ule msiba. Kwa hiyo wale vijana wakawa na face resistance ya michango, lakini wale vijana miongoni mwao wakasema sisi tuta revenge hii, kwa nini mumuue mwenzetu? Jioni ilivyofika, wakawa wamemaki nyumba ambazo waliface resistance, zile nyumba ambazo walikuwa wakifika wanapewa criticism. Jioni ilipofika, watu kama watano hivi wakaenda kwenye zile nyumba wakasema mtatupa hela, mtupi hela. Watu wakataka kuchukua simu za wale watu kwa nguvu na TV. Maisha ya kibabe kwamba sasa sisi tunachukua hiki. Kwa hiyo hao wakataka kuchukua kwa nguvu, hao wakataka kuwashambulia na hao wakataka kuwashambulia. Of course kuna watu kama wanne wakawa wameumia, lakini wakati wale wanataka kuchukua zile properties kwa nguvu.
Ndio.
Na polisi tulikuwa na doria sana, yani jana maeneo yote mengi tulikuwa na doria sana. Watu wakapiga simu bana, kuna watu yani kama kawaida.
Sawa
Sasa hiyo tafutani ikawa imetokea, polisi tukaitwa, tukawaambia wamepita hapa, wameenda huku, tukawafuatilia, tukakamata lile kundi na daftari lile la kuchangisha, tukawakamata wale vijana na daftari la kuchangisha na zile TV walizojaribu kuzichukua kwa nguvu. Kwa hiyo wote tumetupa ndani, wako kituo cha polisi Stakishari. Na huyo mtu walikuwa azikwe leo, nadhani wameahirisha kuzika, wamesema watamzika kesho.
sawa sawa.
Wengi wanaoingia kwenye hivi haya matukio ni wale ambao walikuwa wengine wamemaliza adhabu zao magereza, na vijana wengine ambao tu wanashawishika kuungana na hawa ambao wamemaliza adhabu zao, wakikaa kwenye makundi wanafundishana matendo mabaya baada ya kuvuta bangi. Ndio maana unaona vijiwe vingi vya bangi tunavivuruga ili wasipate fursa ya kukutana. Sasa hivi baada ya kwenda maeneo mbalimbali, sasa hivi wamefika 41.
Ana baada ya kusikiliza hayo yote tangu siku ya kwanza ile, tunaweza kusema tukio la kwanza lilivyotokea kule Chanika, tukaja Kunduchi, tukaja Kitunda, tukazungumza na majeruhi, tukazungumza na wazazi, viongozi wa serikali za mitaa, wanasaikolojia, viongozi wa dini, na imani watu watakuwa wamesikia vitu vingi sana jinsi matukio yanavyotendeka, lakini namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na hayo matukio.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nafikiri umefika wakati sasa wa hata yani angalau tuanze kutumia vizuri kabisa, yani kwamba ile sheria yetu tusiwe tu tunaishia kusikia kwamba wamekamatwa hawa.
Mm. Yeah.
Tuambiwe basi wamepelekwa mahakamani. Wakipelekwa mahakamani basi tuambiwe walipofika mahakamani imekuwaje.
Yes. Yeah.
Sije kuwa tu kila siku tunasikia wamekamatwa wameenda mahakamani, lakini hatusikii imekuwaje.
Mhm. Alafu hatusikii tena, kwa sababu hii sio mara ya kwanza.
Mengi tu, sio mara ya kwanza kusikia Panya Road.
Panyarodi walishakuwepo wakarudi.
Panya Road walikuwepo na wamekuwepo na wapo.
Eh. Yes.
Basi tu tunaambiwa kwamba wamefungwa wangapi, tumekamata 46, haya tumepeleka mahakamani 20 ambao upelelezi wao umekamilika, sawa.
Mhm.
Tumefunga wangapi?
Mm.
Hatimaye sasa tu tunaona kwamba kinachofikia kinachokuwa kinafanyika kinazaa matunda.
Lakini pia nilikuwa nasikiliza bunge la bajeti ambalo linaendelea na Waziri Dr. Dorothy Gwajima akawa anazungumza kuhusiana na swala zima la malezi ya watoto. Akasema watoto hutakiwi kumpiga mtoto mpaka ukamuumiza. Unajua kuna wakati mwingine katika malezi ya watoto wazazi unawasikia mara nyingi wanalalamika, mtoto amenishinda huyu, mtoto sijui nimfanye nini asikii, na mpaka mzazi anakata tamaa, anaamua kumwacha mtoto aenda kujihusisha na mambo ambayo si sahihi kwa sababu amemshindwa, ndo anaingia kwenye makundi mengine kama hayo.
Asikii. Na wasemaga kauli huumba.
Sasa umeona eh? Mzazi anasema mimi nimemshindwa, nimeshindikana.
Sasa mimi nimeshindikana kwetu, na mimi nimeshindikana.
Kwa hiyo hata umeona eh?
Utaniweza?
Na unajua siku hizi unaweza kukutana na mtoto barabarani akakupa jibu ukasema ha, na ni mtoto mdogo.
Huko
Na mbaya zaidi ni kwamba mtoto wa mwenzako siku hizi hauruhusiwi kumpiga, sio wa kwako.
Sio wa kwako.
Tofauti na sisi tulivyolelewa zamani, ulikuwa ukifanya kosa ukimwona jirani yako yule unakimbia, kwa sababu yule anakutandika, na ukifika nyumbani nako anakupeleka kwa mama yako, unapata tena nyingine.
Sio wa kwako. Hiyo ni zamani, si tulilelewa hivyo, lakini sio sasa. Si kuna jirani yetu tulikuwa tunamuogopa kuliko mama yetu. Maana ukikutana naye yule, ehe, ni bora ukutane na mama.
Wapo majirani wa hivyo bora ukutane na mama yako kwa sababu hakuachi,
Bora ukutane na mama, lakini sio yeye. Hakuachi. Na akishafanya yake lazima sio mama tena, atakwambia subiri baba yako aje.
anakupeleka tena nyumbani.
Anakusemea
Atakusemea kwa baba na mpaka hakikisha umepigwa ndo ataondoka, vinginevyo
ndo ataondoka. Kwa hiyo mtoto alikuwa na adabu, yaani ukifikiria hivi sio mama tu akiniona, hata akiniona jirani, hata siku hizi anaweza akakujibisha mtoto vibaya na hauwezi kumfanya chochote.
mhm. Mm, mm.
Ukimpiga mtoto anakwambia umempiga nini mtoto wangu?
Na wazazi nao pia wanachangia.
Wanachangia sana. Ndio maana nilikuwa nakwambia wakati tunasikiza bunge la budget, waziri akasema mtoto akikushinda usimpige mtoto kumuumiza, mpeleke kwenye mambo ya ustawi wa jamii, kwenye vituo, atakutana na watu watamfanyia counseling na nini na nini. Basi sasa imefika wakati serikali ichukue hatua kuhakikisha hawa watoto ambao kama wanavyosema kuna wakati umri ile age ambayo mtoto anataka kujaribu kila kitu.
Mm, umri ule wa ukuaji
Yeah, waangalie namna ya kuwasaidia au kuwepo mashuleni na watu ambao wanatoa ushauri, yeah, kwa watoto wanakuwa mara kwa mara wanawakalisha chini watoto, wanakuwa na session ya kwenda kabisa kwa hawa watu wataalamu wa afya ya akili, wanazungumza nao pale walimu, kwa sababu walimu ndio watu wanashinda na watoto muda mrefu.
unatoa huu ushauri mm, sana muda mrefu kuliko baba wala mama.
Kwa hiyo wana namna ambao wanaweza wakafanya wakawasaidia, hata kama walikuwa na ile mentality ya kufanya vitu ambavyo havipo. Akikaa kila kama kwa wiki anaweza kamuona specialist mara mbili mara tatu, itasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuondokana na hii kadhia inaita kadhia, kuondokana na kadhia
Kadhia ya na mwanafunzi, mtoto mara nyingi anamsikiliza mwalimu kuliko mama.
kuliko mzazi. Yeah.
Unaweza ukamwambia cheki, teacher aliniambia ni hivi, na huwezi ukambadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo walimu nao wanaweza wakawa na nafasi kubwa sana ya kubadili tabia za watoto wetu huko mashuleni kabisa kabisa.
Tabia za watoto kabisa. Sisi hatuna la ziada.
Sasa
Tunakushukuru kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hii ilikuwa ni kwa ajili tu ya kukuletea kwa upana tatizo zima la Panya Road kuanzia limeanza mpaka sasa hivi hali iko vipi, na imani utakuwa umenufaika kwa sababu umepata kusikia pande zote, kuanzia kwa wazazi, kuanzia kwa walioathirika, viongozi wa dini, viongozi wa mitaa, lakini mpaka wanasaikolojia wamezungumza. Kwa hiyo sasa sisi hatuna la ziada, au una lolote Aurea?
sina lolote, tuzingatie mtu malezi. Hata Rais Samia alisema tuzingatie malezi ya watoto wetu ili tuache kusikia haya malalamiko madogo madogo.
Kabisa. Asante sana kwa kuangalia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Anna Portens.
Mimi naitwa Aurea Simtoe.
Bye.